Usinihifadhi kwa ajili ya baadaye, sitakuwepo. Ni maneno ya Kajala Masanja ambapo ameweza kumjibu Harmonize. Kwa mujibu wa Kajala, ameamua kujibu kimya kimya kelele zinazoendelea mitandaoni baada ya kuwepo kwa habari za kwamba msanii Harmonize ameomba warudiane. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Kajala ameposti picha hizi mpya na kuachia ujumbe huu: "Do not receive me for later, I will not be there", akiwa akimaanisha kwa Kiswahili usinihifadhi kwa ajili ya baadaye, sitakuwepo. Siamini kama kweli Harmonize aliweza kumwomba msamaha. Kwa kweli wengi wamekuwa wakistaajabu kwamba ni kweli, lakini ikiwa zimepita siku kadhaa ambapo wengi zilipotiwa taarifa kwamba Harmonize na mpenzi wake Posh Queen wameweza kuachana kutokana na kudai kwamba Harmonize alikuwa akifanya mawasiliano ya kisirisiri na Kajala Masanja hadi wakawa wanaenda wote studio, huku kukiwa na tetesi zikidai kwamba Harmonize ameweza kumwomba msamaha Kajala ili waweze kurudiana, lakini Kajala ameweza kumwambia Harmonize usinihifadhi mimi sitakuwepo, akiwa anamaanisha kwamba asimuhifadhi hatakuwepo hapo baadaye. Kwa mujibu wa Kajala na Harmonize ambao miaka ya nyuma, miaka miwili mitatu iliyopita, walikuwa ni wapenzi ambao waliweza kutengeneza kapo nzuri ambayo ilivutia mashabiki wengi na kuweza kumfanya Harmonize kuwa juu zaidi ya hapo alipo, na wengi wakiwa wanavutiwa na hiyo kapo. Lakini safari hii Harmonize ameonyesha kabisa kwamba kweli moyo wake haujawahi kuondoka kwa Kajala, kwa kuwa wawili hao waliweza kuachana kutokana na matatizo ambayo yaliwakuta kwenye kifamilia, ambapo Kajala aliweza kumuhisia Harmonize kwamba akiwa akamtongoza binti yake, lakini baadaye stori zikawa sio za kweli na ndipo ambapo akaamua kuachana. Lakini kwa upande wake Harmonize ameonyesha wazi kwamba yeye mapenzi yake yote bado yapo kwa Kajala, ni ameondoka, lakini moyo wake bado unaishi kwa Kajala, na ndio maana akaamua kuomba ili waweze kurudiana naye. Lakini kwa mujibu wa Kajala anadai kwamba "Do not receive me for later, I will not be there", yani akiwa anamaanisha best place to be, yani akiwa anamaanisha kwamba yeye hatakuwepo kipindi hicho, kwa hiyo asimuhifadhi. Endelea kufuatilia.